Kamatia, fahamu majanga makubwa zaidi ya mafuriko kuwahi kutokea duniani. Majanga tumeumbiwa binadamu. Kuna majanga mengi sana ambayo yanatokea duniani, lakini leo tujikumbushe tu majanga makubwa zaidi ya mafuriko katika historia ya dunia. Ukiacha simulizi la gharika la Nuhu kwenye vitabu vitakatifu kabla ya kuzaliwa kwa Kristo, China iliweza kuonekana kuongoza kwa mafuriko na matukio makubwa sana ya mafuriko makubwa zaidi duniani. Je, unadhani ni kwa nini? Fuatilia hapa, ungana nami. Mimi naitwa Jimmygodfrey. Kama leo ni mara yako ya kwanza kuungana nasi, hii inaitwa Real Time TV. Tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Utaenjoy kila siku nitakuletea makala mbalimbali ambazo zinahusu mambo mbalimbali, zitakurudisha kipindi cha nyuma na utafahamu mambo mengi zaidi. Enjoy. Janga la kwanza ni mafuriko ya mto Yangtze nchini China. Ilikuwa ni mwaka 1931. Hili limeweza kutajwa kuwa ni janga baya zaidi la mafuriko katika historia ya dunia. Lilitokea Agasti 18 maskini ya mwaka 1931. Janga hili lilisababisha vifo vya watu milioni 3.7 kufuatia mvua iliyoweza kunyesha kwa wingi sana na kwa kipindi kirefu. Maji yaliyolazimu watu zaidi ya 500,000 kukimbia makazi yao. Hata hivyo, chanzo kikuu cha vifo katika tukio hilo haikuwa maji bali matokeo ya mafuriko ndiyo yaliweza kusababisha vifo hivyo. Vifo vingi vilitokana na njaa na magonjwa ambayo yaliweza kulipuka. Mashamba ya mchele yaliweza kusombwa na mafuriko na kusababisha njaa kali kwenye miji mikubwa kusini mwa China. Pia magonjwa mengi yaliweza kuibuka ikiwemo kipindupindu na typhoid na kusababisha vifo vya watu wengi zaidi. Serikali ya China haikuwa imejipanga kukabiliana na hali hiyo kwa kuwa ilikuwa kwenye vita ya wenyewe kwa wenyewe na hivyo madhara yalikuwa ni makubwa sana. Lakini tukio la pili na mafuriko ya pili yalikuwa ni mafuriko ya mto Njano ama Yellow River ambayo yalitokea mnamo mwaka 1887. Mto Huang Ho ulioko huko China unafahamika pia kwa lugha ya Kiingereza kama Yellow River au kwa Kiswahili mto wa Njano. Unatajwa kuwa ni mto hatari zaidi katika maisha ya binadamu. Kwa hali hiyo unafahamika kwa jina la Kichina linaloweza kutafsiriwa kama huzuni ya China, na hii ni kutokana na jinsi mto huu uliokuwa ni chanzo cha vifo vingi na uharibifu wa nchi ya China. Septemba ya mwaka 1887, mvua kubwa iliyonyesha ilisababisha mto huo kufurika na watu milioni 2 kuyakimbia makazi yao. Mafuriko hayo yalibeba eneo lenye ukubwa wa maili 500,000 za ardhi. Watu 900,000 waliweza kupoteza maisha ndani ya masaa machache. Njaa pamoja na magonjwa nayo yaliweza kufuatia na kusababisha vifo vya maelfu ya watu, na inatajwa kuwa ni moja kati ya majanga mabaya zaidi ya kibinadamu. Lakini mafuriko ya tatu ni mafuriko ya mto Njano ama Yellow River ambayo pia yalitokea mwaka 1938. Mafuriko yaliyoukabili tena mto wa Njano ama Yellow River mwaka 1938 yalisababisha watu wengi waamini kuwa ingawa mafuriko yanafahamika kuwa ni janga la asili, haya yaliweza kuchukuliwa kama ni sehemu ya vita. Mafuriko haya yalikuja wakati ambapo China ilikuwa vitani ikipambana dhidi ya uvamizi wa Japani. Vita hiyo ilikuwa ni mbaya sana, ilitishia kuiondoa China kwenye ramani ya dunia na kuwa sehemu ya Japani, na hii ilikuwa ni kutokana na kipigo walichokuwa wanapokea wa China dhidi ya Wajapani. Kiongozi wa vita hiyo, Kamanda Chiang Kai-shek, alifanya uamuzi mgumu. Aliamuru mfumo wa mto huo uvunjwe ili kuzuia jeshi la Japani kuvuka kirahisi upande wa China. Hatua hiyo ilisababisha watu milioni 4 kuyahama makazi yao baada ya mafuriko kuweza kusambaa. Maji yalitokana na mafuriko hayo yaliyosambaa kwa kipindi cha miaka 9 na kusababisha vifo vya maelfu ya watu pamoja na uharibifu mkubwa sana wa mazingira ya China. Na jeshi la China liliamua kuwatoa baadhi ya watu mhanga ili kuokoa nchi yao dhidi ya wavamizi. Inadaiwa kuwa waliamini hiyo ilikuwa ni moja kati ya nyenzo ya vita. Hata hivyo, nchi ya China iliweza kukataa na kukana kwamba yenyewe haikutoa amri ya kuweza kuvunja ukingo wa mto huo. Hadi kufikia mwaka 1947, baada ya kuwashinda Wajapani, serikali ya China ilikubali kuhusika baada ya habari kuanza kusambaa mwaka 1945 hadi mwaka 1947. Janga la nne ni bwawa la Banqiao nchini China ambalo lilitokea mwaka 1975. Mwaka 1975 China ilipata pigo lingine kubwa sana. Ni kama ilikuwa inaandamwa na mafuriko makubwa zaidi kuliko nchi nyingine zote duniani. Mvua kubwa iliyoanza Agasti 5 ya mwaka 1975 ilishambulia ardhi ya jimbo la Henan. Mvua hiyo ilikuwa ni nzito sana, iliyoambatana na upepo wa kimbunga, ilisababisha ndege wengi kuweza kupoteza maisha. Walipigwa na mvua yenye barafu na mizoga yao ilisambaa juu ya maji. Mtaani kwetu tunaita mvua ya mawe. Inasadikika mvua iliyonyesha kwa siku moja tu ilizidi makadirio ya mvua iliyoweza kupaswa kunyesha kwa kipindi cha nusu mwaka. Just imagine.
China ina mkosi gani aisee? Yaani kulikuwa kama juu kuna koki alafu mtu amechomoa koki, kwa ikawa balaa, maji yanatoka tu. Lakini siku ya pili mvua ilinyesha kwa masaa 16 na siku ya tatu mvua ilinyesha masaa 13 bila kukoma, mvua ya maana, mvua kubwa. Baada ya siku tatu maji yaliyokuwa yanatunzwa kwenye bwawa la Bashao yaliweza kufurika. Katika bwawa hilo lililokuwa limejengwa kuzunguka mto Ruhr liliweza kuzidiwa kutokana na wingi wa mvua iliyokuwa inaendelea kunyesha na kujaza ardhi. Maji yalikuwa ni mengi sana. Wafanyakazi wa bwawa hilo walipewa amri ya kutofungulia maji mengi kutoka kwenye bwawa hilo. Kwa bahati mbaya, mvua hizo ziliweza kusababisha mawasiliano kukatika, hivyo wafanyakazi waliambiwa wanapaswa kuhisi tu nini cha kufanya, kwani hakuna maelekezo watakayopata. Usiku wa Agasti 8 ya mwaka 1975 ulikuwa ni usiku mbaya zaidi kwenye historia ya eneo hilo. Ghafla ilisikika sauti mfano wa anga linapasuka, aliweza kusema mtu mmoja aliyenusurika katika janga hilo. Ukuta wa bwawa hilo lenye urefu wa mita 50 kwenda juu na upana wa maili kadhaa uliweza kupasuka ise. Maji yalitoka kwenye bwawa hilo yalisababisha mabwawa mengine 62 kupasuka pia. Usiku huo zaidi ya watu 26,000 walizama ndani ya maji na kuweza kupoteza maisha. Kwa ujumla, tukio hilo lilisababisha vifo vya watu takribani 230,000. Lakini kitu kilichoweza kuzua mjadala mkubwa kwenye tukio hilo la mafuriko ni kwamba inadaiwa lingeweza kuzuiwa. Inaelezwa kuwa mfanyakazi mmoja aitwaye Chen Xing alikuwa amewatahadharisha wakubwa zake kuhusu udhaifu unaoonekana kwenye kuta za bwawa hilo, lakini inaelezwa kuwa taarifa hiyo iliweza kupuuzwa. Inaeleza kuwa alitoa hadi mapendekezo ya namna ya kupata suluhu na kuondokana na hatari hiyo, lakini inadaiwa kuwa alituhumiwa kuwa na utovu wa nidhamu na kuweza kuondolewa kwenye mradi wa bwawa hilo kabisa. Tahadhari yake ilikuwa ni kweli, kama ingefanyiwa kazi, maisha ya maelfu ya watu yangeweza kuokolewa. Miaka 11 baadaye, baada ya kufanya tafiti na kujiridhisha zaidi, serikali ya China ilianza kujenga upya bwawa hilo na likaweza kukamilika mwaka 1993. Lakini pia janga la tano ni mafuriko katika mto Yangtze. Ilikuwa ni mwaka 1935. Mto Yangtze unatajwa kuwa ni chanzo cha mafuriko yote yaliyoikumba nchi ya China kwa asilimia 70 hadi 75, hasa watu ambao wanaishi kando ya eneo la mto huo. Lakini mwaka 1935 China iliweza kukumbwa na pigo lingine la mafuriko ambapo takriban watu 145,000 waliweza kupoteza maisha na mamilioni walilazimika kuyahama makazi yao. Njaa na magonjwa yaliyoambatana na mafuriko hayo yalikuwa chanzo cha vifo vingi zaidi katika nchi ya China. China ni moja kati ya nchi ambayo kila siku inapatwa na majanga mbalimbali katika miaka ya nyuma. Janga la sita ni mafuriko ya St. Felix ya mwaka 1530. Mafuriko yaliyokumba mji wa St. Felix yanatajwa kuwa ni janga la mafuriko mabaya zaidi kuwahi kutokea katika bara la Ulaya. Mafuriko hayo yaliweza kuharibu kabisa na kufuta jiji la Kireno la Ramsey Wall, ambapo ilikuwa ni sehemu ya dola za Kirumi enzi hizo. Zaidi ya vijiji vingine 18 viliweza kufyekwa na maji kwa mvua iliyonyesha kwa siku moja tu. Ilikuwa ni siku ya Jumamosi iliyoweza kuanza na utulivu mzuri sana, lakini ikaisha na maumivu makubwa sana katika jiji hilo. Na baada ya tukio hilo, eneo hilo hilo imekuwa ni nyumba ya konokono na viwanda vingi vya uvuvi vimeweza kuanzishwa kuzunguka eneo hilo. Lakini janga la saba lilikuwa ni Hanoi and Red River, yani mto mwekundu. Janga hili liliweza kutokea mnamo mwaka 1971. Kufuatia shughuli nyingi za kijeshi na uharibifu wa mazingira, mafuriko ya mto Delta kaskazini mwa Vietnam yanatajwa kuwa ni moja kati ya majanga ya asili hatari zaidi katika historia ya Vietnam. Kwa bahati mbaya, kutokana na mgogoro uliokuwa unaendelea kati ya Marekani na Vietnam, serikali ya Vietnam ilizuia upatikanaji na utoaji wa taarifa kwa kiasi kikubwa sana. Hata hivyo, inakadiriwa kuwa janga hilo liliweza kusababisha vifo vya watu takribani 100,000. Mafuriko hayo yalitokana na mvua kubwa iliyonyesha katika mji wa Hanoi kuanzia Agasti mosi ya mwaka 1971, na kwa kuwa kulikuwa kuna mapigano ya vita, mvua na maradhi yatokanayo na mafuriko viliumiza zaidi Vietnam. Vietnam ilikuwa katika wakati mgumu sana miaka ya 1971 kutokana na janga hilo. Lakini janga la nane ni mafuriko ya St. Lucia huko Uholanzi mwaka 1287. Ilikuwa ni mwaka 1287, kimbunga kikubwa kiliikumba nchi ya Uholanzi na kusababisha mafuriko ambayo yalifyeka vijiji vingi na kusababisha vifo vya watu takriban watu 50,000. Mafuriko hayo yalikuwa ni makubwa sana kiasi kwamba hata kijiji cha Amsterdam kilichokuwa kwenye nchi kavu ghafla kiliweza kugeuka kuwa mji ulioko pwani, na hadi sasa jiji la Amsterdam liko ufukweni. Mafuriko hayo pia yaliweza kuathiri maeneo mengine ya nchini Uingereza, ingawa hakukuwa na madhara makubwa kulinganisha na upande wa Uholanzi. Janga la tisa ni mafuriko ya mashariki mwa Guatemala. Ilikuwa ni mwaka 1949.
Hali ya hewa ilibadilika ghafla na kukaribisha kimbunga kikali kutoka kusini mwa pwani ya Guatemala. Kimbunga hicho kilisababisha moja kati ya majanga makubwa zaidi ya asili ambayo yaliwahi kutokea katika eneo hilo. Ilikuwa ni Septemba 27 ya mwaka 1949. Ingawa taarifa rasmi kuhusu janga hilo zimekuwa ni adimu sana kutolewa, madhara ya mafuriko hayo yalikuwa yanaogopesha sana na inakadiriwa kuwa watu takriban 40,000 waliweza kupoteza maisha. Mafuriko hayo yalikuwa ni makubwa zaidi kwa kuwa yalitokea wakati wa msimu wa kimbunga ulioanza kupiga Marekani kaskazini kutokea pwani za Atlantic na Pasifiki. Janga la 10 ilikuwa ni mafuriko ya Bangladesh, na hii ilikuwa ni mnamo mwaka 1974. Mvua kali iliyoshuka mfululizo na kusababisha mafuriko katika mto uliokuwa unafahamika kama Brahmaputra ambao unapatikana Bangladesh. Ilikuwa ni kati ya Aprili na Juni ya mwaka 1974. Inakadiriwa kuwa takriban ya watu 28,700 waliweza kupoteza maisha katika siku za mwanzo tu za mafuriko hayo. Kibaya zaidi, mafuriko hayo yalisomba mazao yaliyokuwa yanakaribia kuvunwa katika maeneo mengi nchini humo. Na wakati huo Marekani ilikuwa imeiwekea vikwazo nchi hiyo, hali iliyosababisha ishindwe kuagiza vyakula kutoka nchi kadhaa. Kutokana na hali hiyo, mamilioni ya wananchi waliweza kukumbwa na balaa la njaa. Njaa hiyo iliyotokana na mafuriko inakadiriwa kusababisha vifo vya watu takriban milioni 1.5. Watanzania tuchukue hatua na kuzingatia tahadhari zote zinazotolewa na serikali, hasa kupitia TMA ama mamlaka ya hali ya hewa. Kwa kuwa hivi sasa teknolojia inasaidia kuona kiwango cha mvua kinachoweza kunyesha katika siku za usoni pamoja na mambo mengine. Tatizo kubwa ni ubishi wa watu wanapopewa tahadhari, kwani wengi hupuuzia na kupeana mioyo. Lakini kwa Afrika Mashariki, kwa kipindi cha miaka 40 iliyopita, mafuriko yaliyotokana na mvua iliyopewa jina la El Nino inatajwa kuwa ndiyo mvua iliyoleta madhara makubwa zaidi. El Nino imewahi kuukumba ukanda huu mwaka 1982 na mwaka 1997 na mwaka 1998 na kidogo ilitokea mwaka 2015. Shukrani sana. Mimi naitwa Jimmygodfrey. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata stori zetu na habari mbalimbali, bila kusahau makala ambazo zitakusisimua na kurudisha miaka ya nyuma na kufahamu vitu vingi sana ambavyo ulikuwa huvifahamu. Bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Panapo majaliwa tutakutana tena, na hii ni Real Time TV.